Ukijumlisha kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 4, tarehe 2 ya mwezi wa 4, tarehe 3 ya mwezi wa 4 ambayo ndio dalili zilipoanza, tayari una siku 17. Kwa hiyo ukienda mpaka ile tarehe 5 alipokuja kudeclare Mheshimiwa Waziri, unazungumzia kuna siku 19. Sasa hatukutaka kururu kwamba labda hakuna possibility. Ndio maana tukaagiza wataalamu wetu wa afya kwanza kufika kwenye ile familia ambako alikuwa anaishi. Lakini bahati nzuri tunaambiwa mpaka sasa hivi familia iko salama, hakuna mwenye dalili, hakuna anayekohoa, hakuna joto linalopanda. Maana yake bado tunaona kwamba ziko perception za aina mbili. Moja, aidha amepata ugonjwa akiwa safarini kwa maana ya boti, au ugonjwa huu ameupata akiwa upande wa Zanzibar. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa zile siku ambazo aliondoka, kama kweli yeye aliyeugua ameondoka nao huku, maanake hata zile familia ambazo zilikuwepo hapa tungekuta wako kwenye dalili ya kuugua. Lakini la pili, yule mgonjwa ambaye yuko upande wa Kilindi, na yeye tumefuatilia, tumebaini kwamba aliondoka Kilindi kwa maana ya Kwediboma tarehe 13 ya mwezi wa 3, na aliondoka asubuhi akapanda basi la KSK na akaenda moja kwa moja mpaka bandari ya Dar es Salaam. Siku hiyo akapanda kuelekea upande wa Zanzibar. Sasa ukiangalia na yeye kama taarifa ya kuugua iliko tarehe 1 ya mwezi wa 4, ile dalili ilivyoanza, maana yake zaidi ya siku 20 zilikuwa zimeshakwisha kutokea. Tumewatuma wataalamu wetu pia upande wa Kilindi kwenda kujiridhisha kwenye ile familia ambako alikuwa anaishi. Bado na penyewe tumeona kwamba hakuna mtu mwenye dalili ya aina yoyote kwamba huyu ni mgonjwa au ni mgonjwa ambaye ana association ya wagonjwa wale. Kwa hiyo ugonjwa huu kwa kweli umeweza kuwa umetokea upande wa Tanga. Sasa pamoja na kujiridhisha kwamba mpaka sasa hatuna mgonjwa ndani ya mkoa wetu wa Tanga, na pia kujiridhisha kwamba hatuna mtu yoyote mwenye dalili ya ugonjwa wa corona katika familia au contact people waliokuwa nao hawa wagonjwa wawili, lakini bado hatuja rule out kuendelea na taratibu za kitabibu. Kwa hiyo nishukuru sana wilaya, DC pamoja na wataalamu na kamati ya usalama kuweka utaratibu huu wa kwamba hizi familia ambazo zilihusiana nao hawa wagonjwa wawili tuendelee kuzifanyia uchunguzi, tujiridhishe kwamba hakuna dalili yoyote ya ugonjwa ndani ya mkoa wetu. Lakini la pili, kuzisihi hizo familia waone kwamba linalofanyika ni kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini pia ni kwa maslahi mapana ya familia zao, ili hatimaye tusije kufika mahara tukashindwa namna ya kuhudumia tatizo au wagonjwa watakaoweza kupatikana. Kwa hiyo watii maelekezo ya wataalamu, watii masharti ya serikali, ili hatimaye hata kama itatokea kuna mgonjwa basi hatua haraka iweze kupatikana mara moja. Lakini kwa namba ya siku na kwa mujibu wa wataalamu wetu, unless watuambie ugonjwa wa corona sasa umevuka siku 14, umekwenda mpaka kwenye siku 19, umekwenda siku 21, umekwenda wiki 4 kwa maana ya siku 28. Lakini kama tutastiki kwenye taarifa za wataalamu wetu kwa siku 14, maana yake wagonjwa hawa waliondoka na ugonjwa umekuja kubainika upande wa Zanzibar, tayari wana zaidi ya siku 19 na mwingine ana zaidi ya siku 21. Sasa maelekezo ya serikali ndani ya mkoa wetu katika kuhakikisha kwamba tatizo hili haliendelei. Moja, lazima tuendelee kuzingatia taratibu na maelekezo ya wataalamu wetu. Distance kwa maana isolation, kukaa mbali mbali. Lakini pili, kunawa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka. Lakini tatu, kuhakikisha tunatumia sanitizer katika kuhakikisha tunakuwa wasafi zaidi. Lakini na nne, kuhakikisha tunatoa taarifa kwa wageni wanaokuja ndani ya mkoa wetu. Tunatambua kwamba wako wageni, na wageni wanaweza kutoka upande wa Zanzibar, wanaweza kutokea upande wa Dar es Salaam, wanaweza kutokea upande wa Mombasa. Kwa hiyo mgeni yoyote akija, awe ni ndugu yako, awe ni mjomba wako, awe ni baba yako, awe ni shangazi yako, awe ni mdogo wako, tutoe taarifa kwa viongozi wetu. Dhamira yetu ya serikali ni kuhakikisha wageni wote ambao wanakuja kutoka nje ya nchi tunawaweka kwenye makambi maalum ambayo yametengenezwa. Kwa hiyo tumetengeneza maeneo kadhaa ambayo ni hoteli pamoja na mabweni ya wanafunzi ambayo yanaweza kupokea wale wote ambao wanatoka nje ya nchi tunahitaji kuhifadhi kwa siku 14. Ndio maana mpaka sasa hivi ndani ya mkoa wetu tuna zaidi ya watu 71 ambao wamehifadhiwa katika karantini ambazo zimetengwa maalum, kwa maana Horohoro, Mamboleo kwa maana Mkinga, lakini pia na Tanga Jiji kwa maana ya Usagara Secondary School. Kwa hiyo niombe sana kusihi wananchi wote kwanza wajue kwamba taarifa hii imetusaidia kubaini kama kweli tuna mgonjwa, lakini mpaka sasa hizi familia ziko salama na wataalamu wetu wamekuja kucheki asubuhi, kesho asubuhi watakuja tena, lakini maana yake ukihesabu na siku ya leo hizi familia zina zaidi ya siku 25. Kwa hiyo tungestiki kwenye 14 days hawa tungewakuta leo wanaugua, lakini lazima waendelee Kuchukua tahadhari na kujilinda. La mwisho ni kufanya kazi. Zana ya kufanya kazi lazima tuendelee kuisisitiza. Hakuna namna serikali mtu atakaa ndani asubirie kwa sababu anaogopa akitoka nje atapata corona, asifanye kazi kwa sababu serikali itamletea chakula. Serikali haina mpango wa kuleta chakula. Kama wewe ni mkulima unajua sasa hivi ni kipindi cha masika, mvua zinanyesha, ni vyema ukaenda kwenye shamba. Kama wewe unafanya biashara kwenye soko, hakikisha taratibu na mazingira ya usafi katika eneo lako, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono na kunawisha wale wanaokuja kununua bidhaa zako, linazingatiwa katika eneo hilo. Tukifanya hivyo, hatutakuwa na tatizo la uzalishaji, hatutakuwa na tatizo la wananchi wetu kuwa maskini, hatutakuwa na tatizo la wananchi wetu kuomba msaada wa chakula kwa sababu walikaa ndani kuomba msaada au kusubiria tatizo la corona limalizike na hivyo kutoka kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tumekuja hapa na kamati ya usalama pamoja na wataalamu RMO, DMO pamoja na DC kwa ajili na sisi tujiridhishe kwamba tatizo la wagonjwa wetu wawili tunataka tujiridhishe kama wale walioachwa wana dalili zozote za ugonjwa. Na mpaka leo ni zaidi ya siku 24 kwenye hizi familia zote hatuna dalili ya mtu mmoja anayeugua. Kwa hiyo niombe sana wenzetu upande wa Zanzibar wajitahidi kufuatilia taarifa ya wale wagonjwa kule walikokuwa wamefikia. Najua yule mmoja alikuwa ni mfanyakazi wa hoteli, wafuatilie kwa karibu kwenye ile hoteli. Huyu mwingine ni mwalimu na ana familia yake, wafuatilie kwa karibu kwenye ile familia, lakini pia kama mke wake alikuwa anafanya mahara fulani ambako imeelezwa na DC, pia na kwenyewe waweze kufuatilia kujiridhisha kama hakuna dalili yoyote ya ugonjwa katika maeneo hayo. Lakini na sisi upande wetu tutaendelea kufuatilia kwenye eneo hili, lakini mpaka sasa kama Tanga hatuna mgonjwa na mpaka sasa hatuna mtu yeyote ambaye tunamshukia.
Maelezo aliyotupa ni kwamba kwenye ile boti ilikuwa ina watu 6, lakini mmoja wapo ni mzungu, lakini anasema pia alikuwa hapa muda mrefu Pangani. Kwa hiyo nimemwagiza Demo waendelee kufuatilia hiyo boti kwa sababu alitutajia na mhusika ambaye alikuwa anaendesha anamiliki hiyo boti. Kwa hiyo yeye anavyosema alipofika Zanzibar hakupata dalili yoyote, lakini juzi Alhamis usiku alianza kuumwa na tumbo, akahisi kwamba amewekewa sumu kwenye chakula. Kwa hiyo baada ya hali kuwa mbaya akaamua kwenda hospitali Mnazi Mmoja pale Zanzibar. Kwa hiyo alipofika pale, alipopimwa temperature ikaonekana iko juu sana. Kwa hiyo wakachukua na vipimo vya corona na wakamweka kwenye isolation. Kwa hiyo Jumamosi juzi ndipo alipopata majibu yake kwamba ni positive. Kwa maana hiyo ana ugonjwa wa corona.
Huyu bwana aliondoka na hiyo fiber boat, na kwa bahati nzuri kuna Mjerumani mmoja ambaye waliondoka naye. Tumefuatilia, alilala pale Mboni Lodge. Alilala pale tarehe 17, alafu tarehe 18 asubuhi akasafiri naye katika hiyo mzungu. Kwa hiyo taarifa zake ziko pale kwamba alilala pale asubuhi yake wakasafiri kwenye hiyo fiber wote kwa pamoja.
Wakati anaondoka hakuwa na Hakuwa na dalili zozote, ila siku 4 za nyuma aliwahi kuniambia tu, brother, na nasikia kama kichwa kinaniuma.
Dalili zozote.
Lakini sasa ni siku, of course ni kama siku 5 zilizopita nyuma sana.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.